Nijazie nuri Ilahi Rabbuka, lizidi nawiri ulina faidika.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukiwa katika kipindi cha 10 cha yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu naha ani salati baada salati subhi au alfajri hatta tatlua shams. Mtume amekataza kusali sala baada ya sala ya alfajiri mpaka pale itakapochomoza jua. Wanaha sallallahu alayhi wasallam ani salati baada salati al-asri hatta taghruba ash-shams, na amekataza kusali sala ya sunna baada ya sala ya alasri mpaka litakapozama jua. Taban, hukumu hizi zinakuja katika sala za sunna kwamba Muislamu hatakiwi kusali sala ya sunna baada ya sala hizi mbili. Ama ikiwa ni sala ya dharura kama sala ya jeneza au salatu al-istisqa au salatu al-kusufu au al-khusufu, yani sala ya kupatwa kwa jua au sala ya kupatwa na mwezi au ya kuomba mvua au mfano wa sala nyingine ambazo zinahitajiwa kwamba au zinaitabariwa zinazingatiwa kwamba ni dharura, itajuzu kusali kwa wakati huo. Katazo limekuja kwa karaha na inatakiwa mwanadamu asisali nafila yoyote ile, kwani wakati huo asli yake ni wakati wa dhikri. Wadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, tajeni Mwenyezi Mungu sana na mumtakase asubuhi na jioni. Asubuhi iliyotajwa hapa maulama wanasema ni baada ya sala alfajiri mpaka kabla ya kuchomoza jua, na pia ni baada ya sala ya alasiri, yani jioni, baada ya sala ya alasiri mpaka kuzama kwa jua. Kutoka Shinyanga, Tanzania, studio za Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Alghammawi.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.